Katika kitabu cha Kutoka 15:26 Mola anasisitiza masharti yake, maagizo yake kwa Nabii Musa akisemaje? Haya ndio maagizo, tega sikio, sikiza, shika kwa bidii maagizo na amri za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio ukaona hata leo sisi Waislamu masisitizo au msisitizo mkubwa unawekwa juu ya uchaji Mungu, takwa, uchaji Mungu. Na mtu akipata sifa ya uchaji Mungu basi anakuwa ni mtu ambaye yuko katika hali nyingine. Lazima tujitahidi. Swala la uchaji Mungu ni swala la kujitahidi. Kila mmoja ajitahidi katika swala la kumcha Mwenyezi Mungu kwa namna moja au namna nyingine. Lakini utaona kwamba Banu Israeli kila waliposisitiziwa mambo haya walikuwa wao wana mioyo mizito, walikuwa wao hawaelekei kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, walikuwa wao hawataki. Kwa hivyo Nabii Musa alayhi salam akaishi namna alivyoishi mpaka akafikia sakarati, akawa ni mwenye kufa. Alipokufa Nabii Musa alayhi salam, Yoshua akawa ni mwenye kushika sukani, kwa sababu Bani Israeli waliongozwa na watu ambao walikuwa manabii na watu wema. Ukiangalia katika Yoshua utaona kwamba hapa Nabii Yoshua anawachukua Bani Israeli kisha anawasisitizia yale yale, na utaona kwamba mambo yalikuwa ni mazito sana. Katika kitabu cha Yoshua 24 mstari wake wa 24, Banu Israeli wanachukua ahadi kama vile Mwenyezi Mungu alivyoning'iniza mlima juu yao na kuambia, nyinyi mtamwabudu nani? Wakasema, wallahi tutakuabudu wewe Allah peke yako. Lakini Banu Israeli wana sifa ya kuhadaa, sifa ya uongo, sifa ya kudanganya. Kwa hivyo wakawa wao wafikiri watamdanganya mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wanamwambia Yoshua kwamba hakika sisi tutaabudu Mola wako na sauti yake ndiyo tutakayoisikiza. Sauti ya Mwenyezi Mungu ndiyo tutakayoisikiza. Hizi ni ahadi wanachukua. Yoshua akafanya agano na Banu Israeli siku hiyo, anafanya agano, an agreement na Banu Israeli. Shahidi nani? Jiwe litakuwa shahidi yale ambayo mmechukua ahadi kwamba mtamsikiza Mwenyezi Mungu, mtafuata sheria zake, amri zake mtazifuata na kuzitii, mitume mtawasikiza na kuwasikiza, sio kuwadhuru na kuwaua. Hili jiwe ni shahidi, siku ya Kiyama litatoa ushahidi kila mmoja atakaenda kinyume. Jiwe ndiyo shahidi. Kwa nini jiwe kuwa shahidi? Utaona Mola Subhanahu wa Ta'ala namna anavyokuja kusifu mawe kinyume na Banu Israeli. Kwa hivyo tunapata ushahidi kwamba mawe ni viumbe katika viumbe wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, na yanaona, yanasikia, japo hayaseme kile ambalo linafanyika katika dunia. Kwa hivyo jiwe litakuwa shahidi siku hiyo.